Tunaongea neno la Mungu
Amen.
na somo letu limetoka katika maandishi ya Biblia kwenye hicho kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake ya 21 mlango wa kwanza hadi kwenye mlango wa 5.
Amen.
Msomaji wetu atakuwa anatusomea, nao ukiwa na buku na kalamu lako uwe mwepesi kuandika, na Mungu ajalie moyo wako kuyahifadhi maneno yake ndani yako. Karibu msomaji katika usomi wa Biblia.
Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 21:1, ikawa badala ya hayo, Naboti Myezreeli alikuwa na shamba la mizabibu katika Yezreeli, karibu na nyumba ya kifalme ya Ahabu mfalme wa Samaria.
Nasema nini? Ndiyo, twende kabisa, twende.
Ahabu akasema na Naboti akamwambia, nipe shamba lako la mizabibu nilifanye shamba la mboga, maana ni karibu na nyumba yangu, nami nitakupa badala yake shamba la mizabibu nzuri zaidi, au ukipenda nitakupa fedha sawasawa na thamani yake.
Ndiyo, kamwambia nini? Ndiyo kabisa, ndiyo kabisa, ndiyo.
Naboti akamwambia Ahabu, Bwana apishe mbali nikupe huo urithi wa baba yangu.
Akamwambia nini? Simama.
Amina.
Amina. Nafikiri umeandika na tutaenda vizuri, wala hatutarudia sana mahali ambapo tumeanzia jana, lakini tutakuwa tumerudia nyuma kidogo ili tupate kuendelea mbele. Yaani tutafanya mkaguo kwa dakika ndogo ili tuendelee mbele. Tulisema hivi kwa wale ambao wametuanzia leo kusikia neno la Mungu, tukasema kitu cha kwanza, ndugu yangu, dada yangu, jua hili neno ya kwamba unaishi leo, unapumua, unaishi leo, una nyumba, una gari, unaolewa, umeoa, una watoto, lakini yale miaka tutakayoyaishi hapa kwenye ardhi ni miaka ambayo imepimwa. Haleluya, yanapimwa. Na kilichofanya yale miaka yapimwe ni matokeo ya dhambi yaliyoanzishwa na babu yetu Adamu. Kabla ya Adamu kufanya dhambi, aliishi miaka nyingi kwenye bustani wa Edeni bila kuhesabiliwa miaka ngapi. Lakini maandiko imesema katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 3, kwa wale ambao wanaoandika, sura ya 3 umeanza kwenye mlango wa kwanza umeteremka chini. Maandiko imesema baada ya nyoka kumdanganya Hawa, Hawa akamdanganya Adam, wote wakavunja sheria ya Mungu na Mungu akawafukuza kwenye bustani ya Edeni, wakaenda mbali na uso wa Bwana. Na ni hapo miaka ya Adamu ilianza kuhesabiwa. Amina. Miaka ikaanza kuhesabiwa. Tukiendelea mbele, maandiko imetuambia kwamba Adamu akafa akiwa na miaka 70,000, 170 nafikiri hivyo, na 30 kwa Swahili nzuri, 30. Hiyo ndio miaka alikuwa nayo. Lakini tukienda mbele kwenye maandiko, tumeona kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya 6, msomaji hiyo utaisoma Mwanzo sura yake ya 6 aya ya kwanza hadi kwenye mlango wa kwanza hadi kwenye mlango wa 4. Imesema nini msomaji?
Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi,
Wanadamu walipoanza kuzidi, yani walizaana wakaongezeka,
na wana wa kike walizaliwa kwao,
kukadhaliwa wana wa kike,
wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu
wana wa Mungu wakaona hao binti za wanadamu.
ya kuwa ni wazuri, wakajitolea wake wote waliowachagua.
Vizuri kabisa msomaji.
Bwana akasema, roho yangu Itashindana mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120.
Mungu akasema, Kwa sababu gani? Ndiyo, amina.
Amina.
Mungu alipoona dhambi zimezidika, miaka ya mwanadamu ikapungua. Ndiyo maana umekuta leo hata mimba inatoka. Ndiyo maana umekuta leo hata mtoto wa miezi 2 kafariki. Ndiyo maana umekuta leo hata mtu akiwa na miaka 20 kafariki. Yaani hata kufikia miaka 50 nayo pia imekuwa mtihani. Yaani kadiri dhambi zinavyoongezeka, kadiri miaka ya mwanadamu imepungua. Sasa nataka kusema hivi, hata kama tungeishi hiyo miaka 100, baada hiyo miaka moja kuna kufa. Hiyo jambo la kufa usilipuuze. Hilo jambo la kufa usifanye kama umelisahau. Amina.
Amina.
Usijisaulishe kwamba kifo ipo, lakini uwe mtu wa kukumbuka ya kwamba hata kama ninaishi katika mazingira yoyote, iwepo ya utajiri, iwepo ya umasikini, iwepo mjini, iwepo kijijini, lakini kifo ipo. Sasa nataka kuongea hivi, ijapo hiyo kifo ipo, lakini kuna maneno ameisema Yesu kwenye Injili ya Yohana, msomaji, hapo kwenye Yohana 11 aya yake ya 21. Kwenda vizuri pale msomaji, niende kwenye ujumbe wa leo.
11:21, kitabu cha Yohane, maandiko nasema katika 21, basi Martha akamwambia Yesu,
Ndiyo msomaji, anasema nini Yesu? Ndiyo, twende. Martha dada yake na Lazaro. Lazaro hapa ni baada ya kufa. Yesu amekuja kwenye kilio ya Lazaro. Twende.
Bwana, kama ungelikuwako hapa,
Ndiyo. Martha akamwambia Yesu, kama ungelikuwa hapo hapa,
ndugu yangu hangalikufa,
ndugu yangu Lazaro asingelifanya nini?
hangalikufa,
Tega sikio vizuri msikilizaji. Dada yake na Lazaro alisema neno linalokuwa katika fumbo, neno ambalo linabeba uzito wake. Neno ni nini alilolisema? Akamwambia Yesu, kama ungelikuwepo hapa pamoja na Lazaro, Lazaro asingefanya nini?
hangalikufa.
Yaani, tengeneza akili yako vizuri uelewe hili neno. Maana ya hili neno kinyume chao ni kusema kilichofanya Lazaro akufe sababu Yesu alikuwa mbali na Lazaro. Maana yake kila aliye mbali na Yesu hata ameishi atakuwa amehesabiwa amekufa, kwa sababu nje ya Yesu ni kuishi kama mufu. Lakini dada akasema kama ungelikuwa hapa Lazaro asingelikufa. Yaani ukiwa na Yesu katika maisha yako, acha nikwambie ya kwamba hata kama pumzi ingekutoka wewe na sote tungesema mtu amekuwa marehemu, lakini kwa sababu una Yesu wewe haujakufa.
Amen.
Aliye na Yesu hafi.
Amen.
Endelea msomaji, kuna neno pale chini natafuta.
Lakini hata sasa najua ya kuwa
Akamwambia, lakini hata sasa kwa sababu umekuja,
yoyote atakayemwomba Mungu,
kile ambacho utakiomba.
Mungu atakupa.
Twende msomaji.
Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka.
Nini? Vizuri.
Martha akamwambia, najua kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho.
Nini? Vizuri.
Yesu akamwambia, mimi ndimi wa ufufuo
Hiyo ufufuko ndiyo mimi unayemuona hapa na uzima.
na uzima. Yeye aniaminie mimi,
Mtu vizuri, tengeneza fikra yako uelewe hili neno dada yangu. Yeye
aniaminie mimi, ajapokufa.
anayeniamini mimi Yesu ajapokufa, yani simama msomaji, ajapokufa, hii maana kama pumzi itamuondokea, thamani yake ya ubinadamu kuishi katika ulimwengu umetoweka, wanamtengenezea jeneza, wamemsitiri katika ardhi, yani amedhikwa. Naza ni hivyo.
Jambo la tatu, na jina lake litakuwa limebadilishwa. Yaani kama mimi hapa ukiniona njiani utasema shikamo mtumishi wa Mungu Égydde. Lakini pumzi ikiondoka hautaniita tena Égydde, utaniita marehemu, utaniita mufu, utaniita maiti. Naanza ni hivyo.
Kabisa.
Si ni vile basi. Sasa Yesu akasema yule anayeniamini mimi, ingawaje pumzi itamuondokea, atazikwa kwenye ardhi. Twende msomaji.
Aya 25 inashuhudia na kusema hivi, ajapokufa atakuwa anaishi.
Ndio. Vizuri. Ajapokufa, mpigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Amina.
Yaani hata kama utakufa, tumekusitiri na tumekuchimbia udongo, tumekufunika kwa mchanga. Kama ulikuwa umemwamini Yesu, wewe haufe. Amina.
Amina.
Sasa kama haukumwamini Yesu, hapa kuna swali. Huyu sasa ambaye hakumwamini Yesu atakuwaje? Fikiri vizuri hapo. Yaani ndani ya Yesu ndipo mna uzima. Yaani ndani ya Yesu ndipo mna kutokufariki. Yaani ndani ya Yesu ndipo mna maisha ya milele. Sasa asiyekuwa ndani ya Yesu Kristo, ambaye kwa usemi wetu wa Kristo tunamuita mpagani. Sasa huyu mpagani ni mtu ambaye anaishi kwa tamaa ya moyo wake. Kile anachokipenda anakifanya. Kama ni kuroga anaroga, kama ni kuvuta sigara anavuta, kama ni kunywa pombe amekunywa, kama ni kuzini amezini, kama ni kupeana sumu ameipeana, kama sijue kufanya mabaya yote ameyafanya. Huyu anaitwa mpagani. Sasa huyu mtu anayeishi kwa mtindo wa namna hii ana namna ambayo maandiko inamuita. Ufunuo wa Yohana sura 2 mlango wa kwanza hadi 2 yake inasema nini?
Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndio anenayo yeye aliye na hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume.
Twende vizuri. Ndio. Twende msomaji. Twende vizuri.
Inashuhudia na kusema, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu, na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya.
Ndio. Twende kwenye 2 vizuri. Ndio. Twende kabisa.
Tena unawajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, utaona kuwa wa uongo.
Ndio. Nao sio kabisa.
Tena ulikuwa na subira.
Tena simama. Neno subira inamaanisha uvumilivu. Yaani mtu ambaye anaishi katika hali ya kuvumilia. Naeleweka vizuri? Mtu kama huyo, kadiri gisi maandiko ya Biblia imemuongelea, tuko tumemtafuta mtu ambaye hakumwamini Mungu. Maandiko inamuita mtu wa namna gani? Amen.
Amen.
Je, ana thamani wala hana thamani? Sasa maandiko yanasema ninayajua matendo yako. Yaani Mungu anajua kila hatua tunayoifanya, kila tendo njema mbaya tunayoifanya, kila usemi tunayosema, Mungu anayajua. Sasa kwa wale wanaotenda vitendo vizuri au wanaoamini wanaitwa Wakristo waamini. Au wanaotenda vitendo vibaya wanaitwa wapagani. Sasa hawa wapagani kuna namna maandiko inawaita. Uende sasa kwenye 3 mlango wake wa kwanza na wa pili Ufunuo.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndio anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba.
Nini? Ndiyo. Twende.
Na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa.
Nayajua matendo yako. Una jina la kuwa hai, nawe umefanya nini?
La kuwa hai, umekufa.
Maana yake ili jina la kuwa hai, yani una heshima na sifa mbele ya binadamu, una vyeo, Una madigrii, una pesa, una manyumba, una magari, lakini kwa kukosa kwako wokovu, kwa sababu umeishi kama mpagani, maandiko yanasema una jina la kuwa hai nawe umekufa. Yaani kuna watu wanaishi na tunatembea nao, tumechangia nao hata basi, tumeenda safari, hata tunaweza kuchangia nao chakula, tumekula pamoja, lakini kwa sababu ni wapagani mbele ya Mungu, Mungu hawaone kama watu walio hai, Mungu amewahesabu kama wafu.
Amen.
Sasa injili ya leo ikutoe katika wafu uwe mtu aliye hai. Amina.
Amen.
Sasa hiyo ni kama tu nilitaka kukupeleka uelewe kiini chetu cha kuwa hapa. Tumesoma katika Wafalme wa Kwanza. Niliongea jana kuhusu habari ya wafalme, namna walivyokuja, lakini nilisema nitarudi nyuma kidogo niseme hivi: kwa utaratibu wa Mungu wa mipangilio yake wa kuwaongoza watu, Mungu hakuleta wafalme. Kwanza Mungu alianza na makuhani. Baada ya makuhani, Mungu akatokelezea walioitwa manabii. Baada ya manabii, kuna wengine walio Mungu aliyowaleta wanaitwa waamuzi. Yaani Israeli walipoongozwa, waliongozwa na aina tatu ya watumishi. Waliongozwa na manabii, wakaongozwa na waamuzi, wakaongozwa na makuhani. Kitu kilichotushangaza, taifa la wana wa Israeli, hawa waamuzi, hawa makuhani na hawa manabii, aliyewachagua wafanye huduma alikuwa ni Mungu. Na alipowachagua kwenye huduma, Mungu akawapa usemi, Mungu akawapa maneno, akawapa fundisho ili waende wawafundishe wanadamu. Sasa maandiko yakatuambia wanadamu wakakataa wale ambao Mungu alichagua, wenyewe wakasema tunahitaji kuongozwa na watu ambao wenyewe tutawachagua. Msomaji, Samueli wa kwanza 8:4, tumesoma hiyo andiko
Samueli wa kwanza 8:4, kitabu cha Samueli wa kwanza.
8:4 yake. Sikia ndugu yangu.
Maandiko nasema, ndipo wazee wote wa Israeli wakakutana pamoja, wakamwendea Samueli huko Rama, wakamwambia, angalia, wewe umekuwa mzee na wanao hawaenendi katika njia zako, basi tufanye mfalme atuamue mfano wa mataifa yote.
Ndio kabisa. Nini? Umezeeka. Ndio
Lakini neno hilo likawa baya machoni pa Samueli waliposema, tupe mfalme atuamue.
kabisa. Nini?
Naye Samueli akamwomba Bwana.
Bwana akamwambia nini?
Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia, kwa kuwa kukataa wewe, bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao.
Kabisa. Kwa nini? Amina.
Amen.
Kwa haya hii ambayo tumeisoma kwenye Biblia imeongea vizuri, na watu wenye neema ya kusikia wameisikia. Aliyemchagua Samueli awe nabii katika Israeli ni Mungu, na Mungu akampatia Samueli maneno awape watu. Tofauti ya hili jambo, leo tuna watu wanaoitwa manabii, na ile jambo nimeliongea jana nikasema huko Kenya tumeona vitu vya kushangaza. Tumeona Mungu mwanadamu ana mke na watoto. Amena.
Amen.
Tumemuona Yesu mwanadamu ana mke na watoto, na tumemuona Yohana Mbatizaji ana mke na watoto. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Amen.
Na hao wanaojipatia hizo vyeo, tulipowasikiliza kwa zaidi tukakuta kama ni waongo. Kwa sababu gani ni waongo? Kwa sababu haikusemwa kwamba kutatokea Kristo kwa wakati wetu kwa jinsi ya mwili, wala haikusemwa atatokea Yohane Mbatizaji kwa wakati wetu kwa namna ya kibinadamu.
Wala haikusemwa Mungu atavaa mwili tena akija kama binadamu, aishi pamoja na wanadamu, aoe mke, awe na watoto. Haikusemwa. Lakini katika maandiko Mtume Paulo amefunuliwa lile jambo. Warumi, kitabu cha Warumi 1 mlango wa 24, twende vizuri pale, sikia maneno amesema Paulo.
Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa mioyo yao,
Kwa ajili hayo aliwaacha Mungu katika tamaa ya mioyo yao, uchafu wakaufuata.
waufuate uchafu, hata wakavunjia na heshima mili yao, kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo,
Ndiyo msomaji, walibadili kweli ikawa uongo,
wakakishujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba
wakasujudu kiumbe badala ya muumba.
aliyehimidiwa milele. Amina.
Twende msomaji.
Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake.
Ndiyo, simama, achia pale. Watu wakabadili uongo ukakuwa ukweli, wakaacha kumsujudu, kumwabudu Mungu aliyewaumba, wao wakaabudu viumbe vilivyoumbwa. Amina.
Amen.
Sasa hao wale wanaojiita miungu huko, wamejiita Yesu, wamejiita Jehova, wamejiita sijui Yohana, wale wana wafuasi wao ambao wanawaabudu. Yule ambaye amejiita kama Yesu, kama Watengarene, kama wapi sijui kwa usemi vizuri, tulipomfuata kwenye mitandao amejitengenezea hata wenye uhai wane na ana wazee 24 wake ambao yeye amewatengeneza. Ana malaika Gabriel, ana malaika sijue Mikaele, na miongoni hawa malaika zake ni watoto ambaye yeye amewazaa. Na akiwa kwenye kiti, ili upite karibu naye inabidi kumsalimu salamu inayosema hivi: Mungu amina, anakubariki. Watu wanaabudu mtu hapo Kenya. Amina.
Amen.
Lakini kitu tumeongea kwa habari ya manabii, tukasema hata hapa kwetu Tanzania wapo manabii hawajajiita kuwa miungu, hawajajitangaza kwamba wao ni wa Mungu, lakini kwa heshima na sifa wanaoijenga katika maisha yao wameonekana kama miungu. Amina.
Amina.
Na hili jambo nimeliongea sana mchungaji, sababu limekera moyo wangu. Umeona wale wanaojiita manabii wakubwa, ili uwaendee, kuna wale wanawaendea kwa kupiga magoti, hawaongee naye ukiwa umesimama. Kuna wale wanawaendea akiwa amekaa chini. Yaani katika viwango vyao wanapeleka sifa za Mungu, wao wamezichukua. Sasa kinachonishangaza ni nini kwa habari ya wakina mama? Utamkuta kuna mama ana mume nyumbani, lakini hajawahi kupiga hata goti mbele ya mume wake, hajawahi kumpatia heshima kama mume, hajawahi kunyenyekea kwake kama mume, hajawahi kumtii kwa kauli za mume kama mume. Lakini akiwa mbele ya wale manabii ananyenyekea hadi hata anawapanguzia viatu. Wamama kama hawa uzima wa milele hawana.
Amen.
Amina.
Amen.
Yaani kwenye hao manabii wananyenyekea. Hata huyo nabii akisema ibada ya leo, ibada ya maombi, tumeanza saa 5 za mchana, saa 4 na dakika zinazopita atakuwa iko hapo. Lakini kama ni mume wake nyumbani amemwambia ninaandaa usafiri leo, nitatoka hapa nielekee Dar, lakini nitatoka na saa 3 za asubuhi, uniandalie chai kwa kukunywa ili nielekee kwenye safari. Hiyo chai utaikunywa saa 5 za mchana.
Amina.
Amen.
Sasa watu kama hawa ni watu wamekuja na vituko. Jambo la tatu nikaongea kwa habari ya manabii wanasumbua ulimwengu na ibada wanazozifanya zisizotokana na misingi ya manabii waliotangulia. Amina.
Amen.
Watu kama hawa usiwafuate, usiwasikilize, wala usishirikiane katika ibada zao. Kwa sababu gani? Hatujapinga manabii, hatuyawadharau manabii, hatujapinga roho ya unabii, ipo. Na roho wa unabii Mungu amemtabiri kwamba itafanya kazi kwa wakati. Lakini Mungu ametupatia vipimo vya kuwapima manabii wa kweli na manabii wa uongo.
Amen.
Kumbukumbu la Torati 12 mlango wa kwanza hadi 4 yake. Mungu amesema nini kwa habari ya kuwapima manabii?
Inashuhudia na kusema, katika Kumbukumbu la Torati 13:1, kukizuka kati yako nabii
Twende msomaji. Ndio. Twende. Akizuka, yani niongee, akitokelezea, kukijitokeza nabii katikati ya mji au taifa, anayeota ndoto, anayebashiri mambo fulani, anayesikia sauti, anayesema kwamba nimefunuliwa.
au mwotaji wa ndoto,
Twende msomaji.
Au mwotaji wa ndoto, Akikutolea ishara au ajabu,
Ndio. Hiyo kazi yake ya unabii, akikubashiria mambo, nimeota, nimesikia, nimeonyeshwa na Bwana,
ikakutukia hiyo ishara au ajabu aliyokuambia akisema,
na kile alichokubashiria kimetokea sawa sawa na jinsi amekuelezea,
na tuifuate miungu mingine.
Lakini baada ya kukuambia yale mambo, umegonjwa magonjwa fulani na magonjwa yako yametokana na kisa ni hiki, nitakuombea umepona. Anakuombea umepokea uponyaji. Oh, ndoa yako ina matatizo na tatizo ya ndoa yako tatizo ni hiki, lakini dawa nitakuombea mambo yataenda vizuri. Kazi yako kwenye uchuuzi wako kuna matatizo, auendelee kima aufanyikiwe, shida ni hiki. Sivyo wanabii wanafanya Lakini maandiko yanasema baada ya yeye kukufunulia yale mambo, usiwe mwepesi kumwamini.
kabisa.
Unapasha kuwa na test ya kutesti kwamba huyu ametokana na Mungu. Sasa Mungu amesema baada ya kukubashiria yale mambo, akikuambia na tuifuate miungu mingine usiyoijua. Nini imekuja msomaji?
Tuitumikie hiyo.
Tuitumikie hiyo miungu.
Wewe uyasikilize maneno ya nabii yule.
Soma vizuri.
Wewe usiyasikilize maneno ya nabii yule.
Amefufua wafu. Si ni vile? Ni nabii anaombea wafu wamefufuka. Anaombea watu ambao wana ukimwi wanapona. Anaombea watu ambao wana diabetes wanapona. Anaombea hata vipofu wanaona. Anaombea hata viziwi wanasikia. Anaombea viwete wanatembea. Anaombea matasa wamepata ujauzito wanazaa. Anaombea hata kwenye simu mtu akiwa Marekani amefanyikiwa kwa hiyo maombi. Anaomba kwenye runinga watu wamegusa kwenye TV wanafanyikiwa. Lakini akikufundisha mafundisho yaliyo kinyume na Biblia, maandiko nasema kataa huyo nabii, hakutoka kwa Mungu.
Amen.
Amina.
Amen.
Kwa sababu gani? Katika wale wengi wanaojiita manabii, wengi wao wametumia uaguzi. Sijui kama unaweza taarifa. Na sio wao ndio wa kwanza. Hata mitume waliotangulia walikutanana na watu waliojiita manabii, lakini wametumia uganga.
Ndio.
Matendo ya Mitume 16 aya yake ya 19. Waangalie hawa manabii ambao tunao leo.
Matendo ya Mitume 16
Twende msomaji. Haya ya 19, mlango wa 19. Vizuri.
inasema, basi bwana zake walipona ya kuwa
Vizuri. Lakini anzia kwenye 16, 16 ndio.
6, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali,
Tulipokuwa tumeenda mahali pale pa kusali,
kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo waguzi
kijakazi alikuwa na nini?
na pepo ya waguzi
Pepo ya kuaguza. Kijakazi, samani msomaji, kijakazi ana pepo ya kuaguzia watu, yaani anafunulia watu maisha yao, na inawezekana atumie jina la Mungu, sababu tuko sahihi hapa, tuko sahihi, niongee hivi.
akatukuta.
Kuna watu wanaenda kwa waganga, wandugu zetu Waislamu na waza vile wametumia uganga kwa namna fulani, wamesema wametunza watu, wametunza watu kwa aya za Qur'ani, yaani wametunza watu kwa jina la Mwenyezi Mungu, lakini mambo wanaoifanya ni mambo ya kishirikina. Na sio wao tu, hata kuna Wakristo ambao na wao pia wanatumia madhingaumbwe, wanatumia uchawi, wanatumia urozi, wanatumia uganga, wanatumia uaguzi, lakini ili wasigundulike wamejificha kwenye jina la Yesu. Wako mitaani utawakuta. Twende msomaji.
Aliyekuwa na pepo la waguzi
Alikuwa ametumia kubashiri, lakini sio kwa roho wa Mungu, bali kwa pepo ya uaguzi.
akatukuta,
Akakuta Paulo na wengine wa ndugu.
aliyopatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua.
Aliwapa nini ndugu zangu?
Faida,
Aliwapa nini watoto wa Mungu?
faida
Yaani katika kuaguza kwake inabidi watu wamlipe pesa, kwa sababu naye hizo nguvu anazozitumia alinunua kwa gharama, alitoa kafara. Sasa hawezi kuwapa watu matumizi ya bure, sababu naye ili apate hiyo kazi naye alitumia gharama. Yaani kila, nasema vizuri hapa kama mtumishi wa Bwana, kila nabii yoyote katika ulimwengu, bila kujali cheo chake, kipimo chake, uweza wake, nguvu zake, kila nabii anayewahudumia watu kwa kuwaomba pesa, hiyo zawadi anazozitumia naye amezitolea kafara kwa uchawi, ili kwamba apate mali kwa kugharamia maisha yake.
kabisa.
Kwa sababu kama ni zawadi zimetoka kwa Mungu, tulisoma kitabu cha Mathayo sura ya 10 aya ya 8, maandiko nasema pozeni wagonjwa, fufue wafu, wenye ukoma muwatake.
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mumepata bure,
Hizo zawadi nimewapa kwa bure, na nyinyi hudumieni watu kwa bure.
nanyi toeni bure. Amina.
Lakini leo manabii wanahudumia watu kwa bure,
Wanaomba pesa.
wanahudumia watu kwa gharama. Mtu amenunua maji kwenye chupa ya buku, anafanya sala yake, anaenda kwenye mahubiri, hiyo maji anakuambia chupa moja 50,000, hii imetibu magonjwa yote. Wewe umetoka kwa Mungu kweli? Kwa nini kama umetoka kwa Mungu na hizo zawadi zilizo ndani mwako umezipewa na Roho, tuhudumie kwa bure? Lakini huyu aliyekuwa na pepo ya uaguzi, hiyo kazi ikampa pesa. Na ndio maana umekuta hao manabii wanaofanya uaguzi kwa kutumia jina la Yesu, ukienda kuwatazama waamini wa makanisani mwao ni masikini wa kupindukia, lakini wao wameendesha ndege.
Amen.
Amina.
Amina.
Wao wameendesha magari mazuri, wao wanajenga nyumba nzuri, lakini ukichunguza ibada zao watu, hata kuna mtu amekuja kwenye ibada anavaa kamba mbili na hapa mbele amefunga hata kamba fulani. Wengi wamekuja kwa mguu, lakini yeye amechenji magari kama mavazi ya mwilini. Sababu gani? Amewaibia watu. Amina.
Amina,
Bwana Yesu asifiwe sana.
amina.
Kawapa watu pesa katika waguzi. Twende msomaji.
Akamfuata Paulo na sisi,
Akaanza kuwafata Paulo na wengine ndugu zetu,
akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu.
akaambia Paulo kwa kelele, Paulo na wengine watumishi ni watumishi wa Mungu aliye. Swali, aliongea uongo, aliongea ukweli?
Aliongea ukweli.
Lakini roho aliye ndani yake ni roho wa nani?
Wa uongo.
Wa shetani. Sasa alikuwa ni kama vile ametaka kujifunika kwa kuleta maneno mazuri kwa Paulo ili Paulo asimgundue. Amina.
Amen.
Twende msomaji.
Inashuhudia kusema wenye kuhubiria njia ya wokovu.
Vizuri. Tena amewapamba kusema wanahubiri njia ya wokovu, na kwa kweli Paulo alihubiri njia ya wokovu.
Akafanya haya siku nyingi,
Kila wakipita amefanya hiyo jambo.
lakini Paulo akasikitika.
Amina.
Amina.
Paulo akasikitika akasema, huyu mtu ambaye ametushabikia lakini hakuja kanisani. Anatushabikia lakini hakuja kwenye maombi. Anatushabikia lakini hajabatizwa. Hapa kuna alama ya ulizo hapa. Haleluya.
Amina.
Maandiko yanasema Paulo akamkazia macho. Vizuri msomaji.
Inashuhudia kusema lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo
Akasikitika. Paulo akagundua kwamba kinachoongea ndani yake, kinachofanya kazi ndani yake ni pepo.
na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile.
Twende.
Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini na faida yao limewapotea,
Wale waliofaidia katika huduma hiyo ya shetani, wakati ile roho ya shetani ilitoka huyu kijakazi, wale wakapoteza hizo huduma walizokuwa wakifaidia,
wakawakamata Paulo na Sila,
wakaghadhibika.
wakawatoa mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji.
Simama. Hata na sisi tunavyoongea hapa, hizi taarifa zikiwafikia hao manabii wakubwa, tumewekwa mtegoni. Hawawezi kufurahi. Watu ambao wanauza chumvi, haujawaona? Wanauza maji. Hata tumesikia kuna wengine wanauza hata mchanga wa ulinzi, mchanga wa baraka, mchanga. Sasa michanga tunazo nyingi hapa, yako tu ndio ya baraka. Amina.
Amina.
Wakasirika. Sasa manabii kama na hawa, ninataka kuwapunguzia, nirudie vizuri bali hapo nimeenda kwenye somo. Niko nataka tu uelewe wakati tunayoishi. Tunakuwa wakati ambapo ni mzito, ni mgumu, ambao watu, nimeongea jana kwamba watu hawapendi Mungu, ila watu wanapenda vitu vya Mungu. Yaani watu wanataka ishara, wanataka miujiza, lakini hawataki wokovu, hawataki neno, hawataki mafundisho. Ndio maana umekuta wale wahubiri wao manabii ambao tunawaongea wao wanajiita manabii wakubwa, utakuta wanajazia vibanda vyao vya ibada vinajaa sana, lakini wale wale waliokuja makanisani mwao na ni wao tena wateja kwenye baa. Yaani anatoka kwenye ibada anaenda kwenye baa, anatoka kwenye ibada anaenda kwenye nyumba za kishirikina, anatoka kwenye ibada anaenda kwenye uzinifu, na akivaa anavaa kama kahaba. Na hao wachungaji wao, hao manabii hawana muda wa kuambia kwamba hivi ndio imehitajika Mkristo kuvaa, kutembea hivi, kujiepusha. Ana hiyo muda, anachotafuta yeye aingize mapato. Lakini Biblia imewasema Wafilipi 3:19, maandiko yanawasema, niende vizuri,
Katika kitabu cha Wafilipi
ndiyo 19 yake, manabii watumishi mwisho wao ni uharibifu.
3:19, mwisho wao ni uharibifu, Mungu ni tumbo.
Kanisa la Yesu, asifiwe Bwana Yesu.
Amina.
Mungu wao ni nani?
Ni tumbo, ni tumbo.
Mungu wao ni nani? Wanatafutia tumbo. Umewaona wale wanaotafutia tumbo? Ndio wale unawakuta kwenye ibada zao Wanaanza ibada Jumapili saa 3 za asubuhi. Ibada itaisha saa 7 za mchana. Lakini ukiingia kwenye ibada zao wanaimba nyimbo, kwaya ya wamama nyimbo 8, kwaya ya vijana nyimbo 9, kwaya ya watoto nyimbo 3 na kipande, yaani 3.5, kwaya ya wazee nyimbo, yani ibada inaanza saa 3 hadi saa 6 ni nyimbo tu, na kila nyimbo ina kipindi cha sadaka. Mhubiri wa neno dakika hizi 20, na akiwa kwenye mibari amehubiri, wako wanamwambia tazama majira, watu wamechoka. Wamechokea kwenye neno, hawakuchokea kwenye sadaka. Sasa maandiko yanasema Mungu wao ni tumbo, hawatumikie Mungu. Watu ambao watatumikia Mungu ni watahubiri ukweli wa maandiko.
Amen.
Amina. Bila kujali sura, hali, maisha, wanasema ukweli. Sasa hapa nirudie kwenye andiko nilifanya mkaguo kwa wale ambao hawakuwa jana wapate kuelewa. Andiko tumeisoma, maandiko yanasema huyo Samueli baada ya kwenda kwake mbele ya Mungu ili kumuuliza Mungu kuhusu taifa ambao limemkataa, jibu la Mungu lilikuwa limesema hawakukatae wewe, wamenikataa mimi. Yaani wameshindana na yale ninayokupatia uwape. Hiyo ndio hawataki. Wanataka wajichagulie wenyewe yule ambao wao watamtia awaongoze, waanze kumtumia awahudumie gisi wao wanataka. Unaona huko kwetu Kongo, kuna huko kwenye capital ya Kongo wanaita Kinshasa. Kama vile hapo mnasema capital Sinida, na sisi Kongo capital inaitwa Kinshasa. Huko tumesikia kuna vituko, waamini ndio wanampangia mchungaji fundisho la kuwafundisha, na akiwafundisha umbalimbali na ombi lao, kitunga cha sadaka hakitajaa, hawatoi. Sadaka huioni. Sasa huko wachungaji wanaangalia hali ya Wakristo kwa kitunga ya sadaka. Wakiona sadaka yameshuka sana, yani wanajua aliyefundisha aliongelea dhambi, watu wakakwazika, wakaacha kutoa. Sasa inabidi wamtoe walete mwingine ule ambaye atakuja kuwachekesha. Sasa pokea magari, pokea manyumba. Oh, nimeona umeenda Bulaya, umeenda Bulaya kwa mguu. Ulipita wapi wewe kweli ili ufike Bulaya kwa mguu? Ukiongea vile watu haleluya, mtumishi mwenye mafuta ana upako, upako wa kishetani. Mtumishi, utumishi sio sauti kubwa. Utumishi sio kujua maandiko mengi. Utumishi ni kuhubiri ukweli.
Amen.
Amina. Amen. Na hii ndio tutafanya hapa, ukweli ndio tutasema. Hawakukataa wewe, wamenikataa mimi. Utufanyizie mfalme afananane na wapagani. Yaani hii nimeongea kwamba leo makanisani yale mambo yapo. Uchaguzi kwenye viongozi ipo. Wanafanya kura, wanapiga kura, huyu mchungaji, huyu shemasi, huyu mwinjilisi na kadhalika. Kanisani mwa Bwana sisi tumejua ya kwamba anayemteua mtu awe mtumishi kwa kiwango chake ni Roho wa Yesu Kristo.
Amen.
Amina. Sasa ninaenda mbele. Tulipoongea katika hiyo maandiko Naboti, hapa ndio nilisema nitaongea maneno makubwa ambayo Mungu akupe neema ya kuyaelewa. Naboti alikuwa na shamba vizuri, lakini lile shamba lake, sikia vizuri, lilikuwa ni shamba ambalo lilihitajika muwe aina moja tu ya mbegu.
Ndio.
Imeeleweka? Yaani kuna shamba utaikuta ni shamba mna mahindi, mna maharagwe, mna mpunga, mna miogo, hata mna cabbage. Huko Kongo sio cabbage, tunaita chou kwa Kifaransa. Chou. Hiyo vitu vinajifunga hivi. Si hivyo? Kwa Kiingereza wanasema cabbage, ni hivyo.
Sasa yote imeenda kwenye shamba moja, sio shamba zipo, lakini kwa mujibu wa maandiko shamba la Naboti lilikuwa ni shamba la mizabibu. Na katika utabiri wa Biblia, katika utaratibu wa Mungu, Mungu alipowaambia wawe na walime wapande mizabibu, Mungu aliwakataza shamba la mizabibu lisitiliwe ndani ingine mmea zaidi ya mzabibu. Kumbukumbu la Torati 22 aya yake ni ya 9. Inasema nini msomaji?
Katika Kumbukumbu la Torati 22 aya yake ya 6 9 yake, usipande shamba lako la mizabibu aina mbili ya mbegu.
Twende vizuri. 9. Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nani ameongea hapa?
Bwana.
Bwana. Bwana anasema katika shamba la mizabibu musiende aina mbili ya mbegu. Yaani ikiwa shamba la mizabibu liwe mizabibu peke yake. Sasa Naboti alikuwa na shamba, shamba lake ni la mizabibu. Jambo la pili, lile shamba la Naboti sio shamba alilo, niongee vizuri nisichanganye Swahili. Sio shamba ambalo aliloliuza. Hapana, ni shamba alilorizi. Yaani alilipewa kutoka kwa mzazi wake. Hilo ni jambo la ngapi? La pili. Jambo la tatu, akawa na wivu ya lile shamba, akijua ya kwamba hii ni urithi wangu na nikiupoteza nitakuwa nimekosea hata mzazi aliyenipa, na mwenyewe nitakuwa nimepotea katika maisha na nitahangaika. Sasa Mungu amesema katika shamba la mizabibu yasiingie mbegu mbili. Katika tafsiri ya Biblia tumegundua ya kwamba shamba, amina, shamba kwa usemi wa kiroho inamaanisha kanisa.
Amina.
Amen.
Wakorinto wa kwanza 3:9 yake. Tuone kama tumeongelea useme.
Maana sisi tuwafanya kazi pamoja na Mungu,
Sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu.
ninyi ni shamba la Mungu, shamba la Mungu,
Sisi ni nini? Sisi tuliyemwamini Yesu tunaitwa shamba la Mungu.
la Mungu
Lakini kuna mambo manne nimeongea jana. Ili shamba liitwe liwe shamba, kwanza linapaswa liwe na ardhi. Ni hivyo?
kabisa.
Pili, hiyo shamba inahitajika ilimwe. Tatu, inahitajika ndani ipandwe mbegu. Nne, inahitajika iwe na mumiliki. Haleluya!
Amina.
Hiyo ndio sababu nne ili itwe shamba. Sasa nikaongea, sisi ni shamba la Mungu. Amina.
Amina.
Tumelimwa, yani kwa usemi ya kinabii tumeokolewa, tumenunuliwa kutoka katika dhambi na kupata neema ya wokovu. Na hapa nikawaambia dada zangu na ndugu zangu, cheza na kila kitu ulicho nacho, na hata ukishindwa kuyakeshea yapotee, ikiwa inaweza kupotea, lakini sijasema upoteze, lakini inawezekana upoteze cheti, inawezekana upoteze dokumenti za nyumba, inawezekana upoteze dokumenti za gari, lakini kitu utazingatia usije ukakipoteza katika maisha yako ni wokovu.
Amen. Amen.
Amina. Kwa sababu tulisema wokovu tuliipewa kwa gharama. Hata kama sisi tumeipewa kwa bure, lakini yule aliyeileta ameigharamia. Unajua hizo gharama nimezisema jana we. Amina.
Amina.
Ameacha enzi, utukufu, sifa. Amekuja ulimwenguni, amezaliwa kama binadamu, amesikia njaa kama mtu, amefunga siku 40 ni hivyo, siku 40 mchana usiku, hale chochote.
Kwa ajili ya kufanya mtu aliyekuwa mikononi mwa shetani arudie katika mikono ya Mungu.
Amen.
Akachukiliwa, alikuwa na jina Maria. Haleluya.
Amen.
Maandiko nasema Maria malaika alimwambia Maria, mtoto utakayemzaa jina lake itaitwa Imanueli, yani Mungu pamoja na watu. Lakini baada ya Yesu kufanya huduma, wakambadilishia jina wakamwita Beelzebuli. Unaona hizo kazi? Beelzebuli, yani ningesema ni waziri wa mapepo. Yani yeye ndio ameongoza mapepo zote. Ndio amemuita Yesu. Amina.
Amen.
Hata amechapwa viboko. Lakini leo sisi Wakristo, Ukristo tumeikamata kama, niseme kama nini? Kitu ambacho hakina thamani. Umekitupa muda unataka, unakiharibu gisi unataka. Yani Ukristo sijui ninasema nini. Acha niongee kwa lugha ya kwetu, lugha la Kifaransa niseme tunasema papier hygiénique. Yani hiyo vitu ambao watu wanaenda tumia kwenye toilet. Hiyo kikaratasi hiyo pepa inaenda. Yes, unaona ni kitu ambacho hakina thamani. Ndivyo watu wamekamata wokovu. Kwa sababu ya njaa wokovu anatupa. Amina. Sababu ya magonjwa anaacha wokovu. Sababu ya matusi za watu anaacha wokovu. Lakini kitabu cha Mithali sura ya 4 mlango wake wa 23 inasema, linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Chunga wokovu. Wokovu inakufaidia ukiwa katika ardhi, na baada ya kutoka katika mwili, wokovu inakufuata katika uzima.
Amen.
Sasa kwa nini upoteze wokovu? Amina.
Amen.
Tulipoongea habari ya shamba, tukakia kugundua ya kwamba baada ya sisi kuwa shamba na kupata wokovu, ilihitajika mbegu ipandwe ndani yetu. Tukagundua mbegu ni mafundisho, neno la Mungu. Tulisoma katika maandiko ya Luka 8:11. Maandiko ikasema yale maneno niliongea kwa mifano, mbegu ni neno. Sasa ili neno niongee kwa uchache hapa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Alo, tuko pamoja?
Ndio.
Usisinzie, dakika zetu ndogo tutazifaidia, kisha tunapana maswali, tutakuwa tumemaliza mengine. Mbegu ni neno la Mungu. Ni pale nikawaambia Wakristo, shauri langu la kwanza, dada yangu, ndugu yangu katika Kristo, enda kwenye duka, enda kwenye soko, nunua Bible. Umenisikia? Kama umeenda kwenye shule umejua kusoma, nunua Bible. Naongea vizuri? Yaani toa pesa zako, mpe anayeuza, nunua. Wakristo wengi hawapendi kusoma Bible. Utajuaje nabii wa uongo? Utajuaje kutofautisha ukweli na uongo? Utajuaje majira na nyakati tunaoishi? Hata kuna mtu hapa wakimuuliza change iko kwenye bei gani, atakuanzia imeanzia hapa imeishia hapa. Lakini muulize nipe haya moja kwenye Bible, ameanza kuitafutia mbinguni. Nipe haya moja. Jibu lake la mwisho, mimi si mchungaji. Hiyo ni jukumu la wachungaji kuweka haya kwenye vichwa. Sisi ni kusikia tu na tunarudi manyumbani. Nani kakwambia hivyo? Amina.
Amen.
Wakolosai imesema nini msomaji?
Wakolosai
Neno la Mungu likae kwa wingi. Twende kwenye 3 hapo msomaji, 17 nafikiri.
tunaenda 3:17 Wakolosai.
Anzia kwenye 16 shuka kwenye 17
Katika 3:16 neno la Kristo, La Kristo na likae kwa wingi ndani yenu.
hadi 17. Neno la nani? Vizuri. Mpigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Amina.
Mbegu ni neno, na mbegu linapaswa kupandwa kwenye ardhi.
Sasa hiyo ardhi ambayo ni shamba la Mungu ndiyo sisi. Yaani maandiko nasema na neno la Kristo likae kwa wingi. Unajua ukisoma kwenye Injili ya Mathayo, Yesu na Shetani walishindana kwa nini? Si kwa maandiko.
Maandiko.
Haleluya.
Amen.
Shetani anaambia Yesu imeandikwa. Yesu naye anamjibu imeandikwa. Shetani anakuja tena imeandikwa hivi. Yesu naye anamjibu imeandikwa hivi. Sasa wewe hauna hata haya moja ya andiko kwenye kichwa chako, hauna. Sasa mtu akija na kupepeta, si utaenda?
Amen.
Na ndio maana umekuta Waislamu wakifanya miadhara zao, wakifanya hizo fundisho zao wamefanya hivyo. Wakristo wengi wanasilimu si kwa sababu wameipenda Uislamu, ni kwa sababu hata Ukristo hawaujue. Mkristo aliyeelewa Ukristo, Mkristo aliyesoma Bible hawezi kupepetwa na Uislamu. Amina.
Amen.
Lakini Wakristo ni wavivu. Inaongea vizuri, kuna utofauti ya wavivu na wavuvi. Wavuvi ni waenda baharini kuvua samaki. Wavivu ni mtu ambaye hata kujitia chakula kwenye kinywa hawezi mpaka wamulishe. Ni hivyo. Yaani ni mtu ambaye mchungaji anasema Swahili moja ambayo imenizidia kuelewa. Lege lege. Yaani ni mtu analegea legea. Sisi hatukufunzwa Ukristo wa hivyo. Amina.
Amen.
Kwa nikupe mfano ya Wakristo wenzako. Matendo ya Mitume 17:10 yake. Uangalie tabia ya wenzetu wa Kristo waliotutangulia katika Ukristo.
17:10 Matendo ya Mitume.
Inasema nini?
Mara ndugu wakawapeleka Paulo na Sila usiku hata Beroya.
Twende msomaji.
Na walipofika huko wakaingia katika sinagogi la Wayahudi.
Ndio
Watu hao walikuwa
watu hawa walikuwa wanani?
waungwana
Waungwana
kuliko wale wa Tesalonike,
kuliko wa Wathesalonike.
kwa kuwa walipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo.
Kilichowafanya waitwe wangwana, walipokea neno la Mungu kwa uelekevu wa moyo. Haleluya! Yaani ni watu walipokea neno kwa utulivu, walipokea neno kwa furaha, walipokea neno kwa upendo, walipokea neno wakijisikia kwamba wamebarikiwa.
Amina.
Unajua, niongee vizuri, kadiri tunavyotia hivi vipaparushi hapa, kuna watu hii maneno tuko tunafanya hapa imewakwaza. Hawana moyo ya kupokea neno la Mungu kwa uelekevu. Lakini unajua kuna taifa wanahitaji wasikie mafundisho kama sisi. Haleluya.
Amina.
Kuna watu wako gerezani wanahitaji wahubiriwe. Nani wa kuwahubiri? Kuna watu wako ndani ya vitongoji, yani huko kwenye kwa lugha ya Kifaransa tunasema kwenye fin fond, yani huko mwisho ya poli, hawana mhubiri. Walikuwa wangwana. Twende vizuri msomaji.
Kuliko wale wa Tesalonike, kwa kuwa walipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku.
Kwa sababu gani? Sikia, pigia Bwana Yesu makofi.
Amina.
Wakafanya nini?
Wakayachunguza maandiko kila siku,
Wewe unaichunguza kwa mwezi mara ngapi?
waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo.
Swali imerudi hapa. Unachunguza maandiko mara ngapi kwa mwezi tu, sijasema kwa siku. Dada samani, Bible kwenye soko wameuza kwa bei ngapi Bible? Amna bei, hajui. Simu atajua bei ya simu. Dada, kitenge imenunuliwa kwa bei ngapi? Shilingi ngapi sokoni? Kitenge, yani kitenge naelewa kitenge kimeeleweka, yani mavazi ya wamama wananunua kwa pesa, kwa shilingi ngapi? 8,000. Bible inanunuliwa kwa pesa ngapi? Ubarikiwe dada. Amina. Amina. Kaka. Kijana mwenzangu, mimi kijana kama wewe tu hapa. Sifikiri mengi kusema huko mbele ya mzee, hapana, kijana tu.
Lakini swali limekuja kwako, una Bible au la? Ubarikiwe. Unaisoma mara ngapi kwa juma?
Kwa juma
Ndio, kwa wiki. Ndio.
kwa wiki waga nina ratiba, mfano kama Jumatano muda wa ibada waga nasoma, lakini pia kuna ratiba za kibinafsi, mfano.
Ndio. Ndio. Ubarikiwe. Hiyo ndio tabia ya Ukristo. Mtu anayejipatia muda ya kusoma Biblia hawezi kuwa na wepesi wa kudanganywa. Umeelewa vizuri?
Kabisa.
Ni mtu ambaye anajua. Hawa ndugu zetu walikuwa wakichunguza maandiko siku baada ya siku, waone
Mambo hayo ndivyo yalivyo
kama hivyo wahubiri wanavyohubiri ndivyo wanavyoandikwa katika Bible.
kabisa.
Na ninawaombea Mungu atuweke pamoja, tufanye mikutano nje. Mtaona jinsi wachungaji watatafuna ulimi kwa maswali tutawauliza moja baada ya nyingine, kwa sababu katika Ukristo wachungaji wameingiza vitu vingi katika Ukristo ambavyo haviko kwenye maandiko. Nilete swali moja. Christmas imeandikwa wapi? Sherehe ya Christmas wapi imeandikwa? Hawaifanye Christmas aisherekewe kwa andiko ipi?
Wanafanya kusherekewa alipoandika.
Nimeeleweka? Swali la pili nitawauliza, Pasaka mwezi wa 4 kwa mujibu wa andiko gani? Utasikia uchunge twende nje. Ndio pale utajua kama kuna ukweli na kuna uongo, na kuna uongo uliotangulia ukavalishwa jina ya ukweli.
Amen.
Amina.
Amen.
Swali nitawauliza wachungaji, na kwa andiko gani mumepewa fursa ya kutia msalaba kwenye nyumba na kuita kanisa? Unafuata hiyo maswali tatu. Waende niulizie hao wachungaji na waambie wakuje wanijibu. Wanijibu kwa mujibu wa nini?
Waandiko
Wa Bible. Si ni hivyo? Leo makanisani hakuna misalaba.
imejaa,
Mimi nauliza, makanisani hakuna misalaba? Hapa kwenye mibari ile ambao waliita madhabahu hawatie misalaba?
wanaweka
Hata kwenye hizi mnaziita nini kwa hizi nguo za namna hii? Suti. Hata kwenye suti hawatie misalaba? Swali na warudilia, kwa mujibu wa andiko gani? Unaelewa maswali? Hiyo ndio tutaenda kuwauliza nje. Mumetoa hii vitu wapi? Na ili kuwabania kwenye tai hii tunaita kravate kwa Kifaransa, lakini nyinyi mnaita tai hii, ili kuwabana vizuri tunawasomea kitabu cha Mezali 30 ngapi ndugu yangu?
Oh, Mezali
6. Twende vizuri. 30 ni ngapi mnasema?
30.
30, yani Mezali 30 mlango wake wa 5 na wa 6. Hii ndiyo tai itawabana. Soma vizuri.
30 ngapi mwalimu?
6, 5 na 6 yake.
35.
Hadi 6.
Kila neno la Mungu
Kila neno la Mungu
limechakishwa. Oh, kila neno la Mungu limehakikishwa.
limehakikishwa. Ndiyo.
Yeye ni ngao yao wamwaminio.
Twende.
Usiongeze neno katika maneno yake.
Shangilia Bwana vizuri.
Amina.
Usifanye nini?
Usiongeze neno, usiongeze neno.
Usifanye nini? Sasa swali itakuja, kwa andiko gani imeruhusu msalaba kwenye kanisa? Kwa andiko gani Krismasi ni siku ya kuzaliwa kwa Yesu? Utaona sasa jinsi wataanza kuangalia kama samaki imebanwa kwenye wavu. Hamna. Huko nitafika, nitakufundisha. Tena nitakufundisha kwa upendo wa Yesu, sio kwa dharau. Na hata hao wachungaji tutaongea nao kwa amani na usalama na upendo, sio kwa dharau au sio kujikinai kwa kujinua. Hapana, pale tunapokosea wametukosoa, na hapo wanapokosea wakubali wakosolewe.
Amen.
Kwa sababu maandiko yanasema kwenye Mithali 18, chuma unoa chuma ni kama mtu aonao uso wa rafiki yake.
Unoa chuma.
Yaani Ukristo umejengwa katika tabia ya kuonyana, imejengwa katika tabia ya kuongezeana, imejengwa katika tabia ya kushauriana kwa kilicho kibaya kiachishwe na kilicho njema kifatishwe.
Amen.
Hiyo ndio Ukristo. Katika Ukristo hakuna anayejieneza. Hata mimi ninasimama mbele yenu hapa, nina haja ya mwingine mwalimu asimame hapa, nikae hapo kwenye viti nifunzwe. Amina.
Amina.
Lakini acha nirudie, hiyo tu ni maswali, taitengeneza vizuri na hiyo itaenda kwenye semina, itajenga mambo mazuri sana. Sasa maandiko yanasema na neno la Kristo ambalo ni mbegu likae kwa wingi ndani yetu. Ni pale tupo Sasa maandiko yanasema tuko tu pale kwenye habari ya Naboti.
Kabisa.
Ili shamba la Naboti lilikuwa ni shamba la mizabibu, na shamba la mizabibu alihitajike kupandwa aina mbili ya mbegu. Tutafute mzabibu katika Biblia inamaanisha nini? Yohana 15 mlango wa kwanza. Mzabibu maana yake nini katika unabii?
Mimi ndimi mzabibu wa kweli, Yesu Kristo.
Nani amejiita mzabibu? Nani amejiita mzabibu?
Yesu Kristo.
Yaani kama imesemwa katika Torati ya kwamba isipandwe shamba la mizabibu ya aina mbili, tumekuja kugundua ya kwamba sisi ndiye shamba, na tumegundua kwamba hiyo mzabibu yaani ni Yesu Kristo. Haleluya!
Amen.
Yaani katika imani ya Ukristo hatuwezi kuamini vitu viwili. Imani ya Ukristo imejengwa katika Kristo. Full stop.
Amen.
Hatujengwe kwa imani ya Paulo hapa. Hatujengwe kwenye imani ya Petro hapa. Hatujengwe kwenye imani ya Mario Branham hapa. Hatujengwe kwa imani ya profesa yeyote au nabii yoyote au mwinjilisti yoyote. Katika Waebrania 12 aya ya 2 imesema tukimtazama Kristo mwenye kuianzisha imani yetu. Imani yetu ni imani ya Ukristo. Tunatangaza Kristo, tunahubiri Kristo, tunaombewa kwa jina la Kristo, tunasafiri kwa jina la Kristo, tunavaa kwa jina la Kristo, na uzima wa milele tunaupata katika Kristo.
Amen. Hallelujah.
Amina. Yale mengine ya Muhammadi, oh sijue nani, hiyo ni mambo imepita na wakati. Mubarikiwe na Bwana. Bwana Yesu awabariki.
Amen.
Yesu ndiyo mzabibu, amejitangaza mwenyewe, mimi ndimi mzabibu wa kweli.
Na baba yangu.
Simama twende kule msomaji. Hiyo neno tu ndio nilikuwa natafuta. Naboti alikuwa na shamba la mizabibu. Shamba inamaanisha kanisa, mzabibu inamaanisha Kristo Yesu. Sasa hapa kuna kitu nataka kitengenezwe vizuri. Amina.
Amina.
Yesu akiwa mzabibu ambaye ndiye mbegu lililopandwa katika udongo ambao ndio sisi kanisa. Sasa shida ni nini? Nisikie vizuri. Ikiwa Yesu tumemwamini, sisi hatuna haki ya kumtafuta Yesu katika kijiji, muji, eneo au nafasi. Hiyo ni moja. Kwa sababu gani? Kitabu cha Luka 17:20 yake msomaji.
Oh, 17.
Hapa niko na kutengeneza vizuri uelewe nyakati na wakati, sababu nyuma ya hapa waongo watakuja kudanganya. Sasa kama sikusomee maandiko utadanganyika. 17:20 kitabu cha Luka.
Na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini?
Yesu alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini?
Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza.
Yesu akasema, amina.
Amina, amina.
Kanisa la Yesu, amina. Ufalme wa Mungu hauje kwa nini?
Kwa kuuchunguza, wala watasema tazama upo huku,
Twende. Wala hawatasema tazama, simama. Unajua samani, kuna watu wamerogwa katika Mungu. Yaani wamerogwa Mungu. Nasikia Swahili nimeongea. Huko sehemu za ilikuwa kama ni sehemu zimoja za nchi fulani hapa imenipita. Kuna baba mmoja amejijengea safina. Na hata watu walifuata kwenye mitandao. Akaambia watu dunia imeisha. Na mimi Mungu ameniambia nitengeneze safina na watu waje waingie ili wapate kuokolewa. Asiyeingia safinani mwangu ana uzima. Watu wote wakamtega nini? Nimefuata kwenye mitandao, watu walijazia hiyo safina yake. Hiyo siku alisema dunia itaisha. Usiku ukaingia, usiku ukakucha, dunia haiishi. Mchana ukaanza ukaisha, dunia haiishi. Wakamwendea waliokuwa safinani, wakaanza kuchungulia kama kuna wale ambao wamekwisha kufariki huko nje. Wakuta watu wanakula msosi. Watu wanakula maisha, wanavaa vizuri, maisha yanaendelea. Wakamfuata nabii wakamwambia, sasa baba, wewe umetuambia dunia itaisha tuingie ndani ya safina. Sasa kwa nini sa dunia haikuisha? Akawaambia, ilipofika jana usiku nilienda kwenye bahari kusali, nikawaombea rehema dunia isiishe, muendelee
Endelee kula maisha.
Amina. Hata kuna miaka nimesikia kuna mtu mmoja amejitokeza, inaweza itakuwa ni sehemu za Kenya kama sipitiu, aseme akaambia watu kuna nafasi ambapo wamefunuliwa na Mungu kwamba waende kumchunga Yesu hapo. Watu walifunga mabegi, walitafuta mikate za njiani, walitafuta nauli, wanaenda kumchunga nani?
Yesu.
Sasa hili swali walimuuliza Yesu. So unaona wale ambao walifanya hiyo mambo tunaongea ni watu ambao wasome nini? Hawasome Biblia. Lakini mtu aliyesoma Biblia ana ujuzi wa akili. Endelea msomaji.
wala watasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu.
Wala hawatasema ufalme wa Mungu Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ufalme wa Mungu uko wapi?
Ndani yetu, ndani yetu.
Ufalme wa Mungu uko wapi? Hii ufalme wa Mungu ulio ndani yetu ni neno la Mungu lililo ndani yetu.
Amina,
Yaani kama una neno la Mungu una ufalme wa Mungu. Kama hauna neno la Mungu hauna ufalme wa Mungu, na ukitoka mumwili umeenda jehanamu. Amina. Mungu akupe neema ufalme wake ukae ndani yako. Na njia moja ni kupenda mafundisho, kusoma Bible, kuwasogelea watumishi, sogelea masemina zinazoongea ukweli. Hapana wale manabii matapeli, wachungaji watapeli, wale wanaojifanya wasiopeleka watu katika uzima. Kimbia wale. Amina.
Amen.
Sasa hii ninaiongea kwa sababu niko nasema Yesu ndiye mzabibu, lakini Yesu sasa hapa kuna shida. Amina.
amina.
Samani. Huyu ni nani?
Yesu, picha ya Yesu.
Huyu ni nani? Yesu huyu.
Picha ya Yesu.
Nani?
Picha ya Maria.
Mali ya huyu. Hii haikukuja kuwafanya watu wapate uzima. Hii ilikuja na lengo hizi mbili. Lengo la kwanza ili kuwatosha watu katika uzima iwapeleke motoni. Lengo la pili, hii ilikuja kama bidhaa. Wamekuja Kuuza ili watu wanunue.
Biashara.
Hii wanaipana kwa bure. Ukienda uliza ndugu zetu wa hii imani, wanaipana kwa bure. Unanunua hii, mimi nimeinunua 2000 ya pesa za Kongo. Ndio umepata moja hapa. Sasa nataka ongea habari ya Yesu. Wakorinto wa pili 5:16 inasema nini?
5:16.
Nafikiri hata hapa tukifungia tutakuwa tumefaidia.
Hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu yeyote kwa jinsi ya mwili,
Hatumjue mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili,
ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili,
ingawa tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili kama mtoto wa Maria.
Kwa njia ya mwili.
lakini sasa
Simama msomaji. Tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili kama mtoto wa Yusufu. Tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili kama mwanadamu aliyeishi na wanadamu. Lakini tangu sasa, twende msomaji.
inasema lakini tangu
Lakini tangu sasa, vizuri,
sasa hatumtambui hivi tena
hatumtambue Yesu kwa jinsi ya nini?
ya mwili,
Hatumtambue Yesu kwa jinsi ya nini?
ya mwili.
Yaani hatuna haki ya kukuwa na picha ya Yesu. Hii haina kazi. Hatuna haki ya kuwa na picha ya Yesu kwa sababu hatumtambue tena kwa jinsi ya mwili, bali tumemtambua kwa namna ya rohoni.
Ya mwili.
Na tunapomtambua Kristo kwa namna ya rohoni, Kristo ni neno la Mungu.
Amen. Amen.
Hawa wanaotengeneza Yesu wa namna hii, huyu sio Yesu, huyu ni mcheza filamu. Ameifanya hii ili aingize mapato, aingize pesa. Huyu sio Yesu. Kama una ndugu yako ana hii nyumbani mwake, uende mwambia unaenda jehanamu. Kama kuna rafiki wako unayempenda, sababu rafiki anayempenda rafiki wake hawezi kumwacha matatizoni. Hii ni matatizo hii. Vizuri, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hii ni matatizo. Yesu hatumjue tena kama binadamu. Hatumjue tena kwa sura hii. Kwanza nikufundishe neno. Isaya 53:2 yake. Uone kama Yesu hakukuwa na sura nzuri kama hii.
Kitabu cha Isaya 53 inasema, maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu.
Inasema nini? 2 yake. Vizuri? Twende.
Yeye hana umbo,
Yesu hana Isaya samani. Isaya amemtabiri Yesu. Yesu hana nini?
wala uzuri, uzuri.
Wala nini? Angalia sasa huyo hapo. Unaona hiyo uzuri yote?
Handsome boy.
Yes.
Huyu ni handsome.
Jamaa amewekeza minofu, sura nzuri. Lakini Isaya anasema hana umbo wala uzuri hata tumuonapo.
Wala uzuri, hata tumuonapo tumtamani.
Yaani Yesu kadiri jinsi ametabiriwa alipokuwa, Yesu hakuwa na sura ya kutamanika.
Ya.
Yesu hakuwa na uzuri kama tunaouona leo. Huyu Yesu ni Yesu bandia, Yesu tapeli. Huyu usije ukatia nyumbani mwako. Yaani hatuna haki ya kumtafuta Yesu wa picha, hatuna haki ya kumtafuta Yesu wa vikaratasi. Tuna haki ya kumtafuta Yesu wa neno.
Amen. Amen.
Kwenye Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na huyu huko mwanzo katika yeye vitu vyote vimeumbwa. Kama una picha ya Yesu uende ukachane, tupa kwenye moto.
Amen.
Amina.
Amina.
Hatumjue tena mtu yeyote kwa namna ya nini? Ya mwili.
Kwa namna ya mwili.
Hatumjue Yesu kwa namna ya mwili. Lakini leo kuna baadhi ya madhehebu hizi picha zimejaa ndani. Amina.
Amina.
Hizi picha utakuta kabisa kuna baadhi ya madhehebu wametia hizi picha. Picha za Yesu, picha za nabii. Na wengine wanasema na hiyo wingu, wengine wanatia hata wa malaika, wengine wanatia huyu mama. Nitakufundisha juu ya huyu mama wanaoita Maria. Huyu sio Maria aliyemzaa Yesu. Huyu nitakufundisha yeye, huyu anaitwa pepo.
Kwenye semina, kuja tu kwenye semina utagundua mambo mazuri mengi. Takufunza hapa mambo ambayo walituficha, leo ameifunua tuyaseme.
Amen.
Tena Yesu anaambia wanafunzi, yale niliyowaambia katika giza muyaseme kwenye nuru. Cha ajabu sisi tumeongeza na vipapaza sauti ili hata aliye mbali asikie. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu ainuliwe milele.
Amina.
Sasa hana sura,
wala uzuri, hata tumuonapo.
hana uzuri, Lakini huyu umemwita nani msomaji?
Handsome boy huyo.
Hiyo ni Kiingereza
kabisa, mwanaume mzuri tu.
Lakini Isaya anasema Yesu sio wa hivi. Hata tumuonapo hatuwezi mtamani kwa uzuri wake.
Tumtamani.
Alikuwa mtu ambaye hatamanike. Lakini leo fuata hata filamu za leo ambazo anamuita, yani kama kwenye simu yako, kwenye nyumbani mwako, kwenye flash wanahitaji hiyo ambao wanatia, sisi tunasema kwa lugha ya Kifaransa flash disk. Kama unayo na mna filamu ya Yesu, uende toa. Kama una picha ya Yesu kwenye simu yako, toa. Unapeleka shetani mzima bila kujua.
Amen.
Huyo sio Yesu. Hiyo ni wazungu wametuletea miungu yao ili watupotoshe katika Mungu wa kweli ambaye ni Yesu Kristo.
Amen, amen.
Na usikie maandiko yanasema, nipunguze niache maswali. Ni hivyo Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 7:25 inasema nini msomaji?
kabisa. Sanamu zao za kuchonga za miungu yao,
Sanamu zao za kuchongwa za miungu yao
tutaziteketeza kwa moto.
Tuzifanye nini?
Tutaziteketeza kwa moto.
Maandiko yanasema tufanye hii nini?
Teketeza kwa moto.
Maandiko yanasema tufanye nini?
Teketeza kwa moto.
Hii nimeileta tu kama example ili upate kujua, lakini hii mimi siamini na sina nao samani. Nimeleta kama tu vitu vya kutumia kwa fundisho. Lakini hivi hata nikitia motoni, kwanza nikichoma haya mambo, Mungu amenifurahia.
Amen.
Hii nikiitia kwenye moto, Mungu anasema mtumishi wangu umefanya ibada. Nikiitia nyumbani, mimi nimemfukuza Mungu nyumbani mwangu. Maana yani ninamwambia Mungu toka, usiingie hapa. Twende msomaji.
Inashuhudia kusema mtateketeza kwa moto.
vizuri, Twende.
Usitamani fedha, wala dhahabu hiyo juu yao, wala usitoe yako,
Usitamani fedha, ndio, usiitwae iwe yako. Yani hii usiichukue iwe yako, Yani sanamu ni nini?
usije ukanaswe nayo. Ni mtego.
Kwa mujibu wa Biblia sanamu ni nini?
Ni mtego.
Hii ni mtego, hii imetegwa kuwabana watu, Sasa uangalie watu ngapi wamebanwa na hii.
inanasa watu.
Wengi sana.
Kwa maana ni machukizo kwa Bwana.
Simama. Watu ngapi wamebanwa na hii?
Watu wengi.
Hata wengine wameivaa kwenye shati, wengine wameivaa kwenye vitengi, wengine wameivaa kwenye vitambaa, wengine wameitia hata kwenye gari, wanaivaa hata kwenye shingo. Mungu amesema wamebanwa na mtego wa shetani. Twende msomaji.
Inasema
vizuri.
Wala usitoe yako, usije ukanaswa nayo kwa maana machukizo kwa Bwana
vizuri, Haya ni nini kwa mujibu wa Biblia?
Machukizo.
Machukizo. Twende.
Na machukizo.
Na haya machukizo.
Na machukizo.
Hii haya machukizo
usitie ndani ya nyumba yako.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Amina, amina.
Hii machukizo tusiitie wapi?
Ndani ya nyumba.
Tusiitie wapi?
Ndani ya
Yaani hata wale wanaotia profete nabii, samani nimeongea Kifaransa, au wanaotia picha ya nabii kwenye nyumba zao za ibada wameenda motoni Wanaotia picha ya Yesu wameenda motoni.
kabisa.
Wanaotia picha ya malaika wanaenda motoni. Wanaotia picha ya Maria wanaenda motoni. Maandiko yanasema haya machafuko
Na machukizo, na machukizo usiatie ndani ya nyumba yako.
ndio Pigia Bwana Yesu makofi.
Amina. Usije wewe kuwa kitu cha haramu mfano wake.
Umeelewa sasa vizuri hapa Sasa uangalie watu ambao wamelaumika na Mungu ni wangapi?
kabisa? Wengi sana.
Amina.
Amina.
Somo letu liko tu, nilikwambia ni andiko moja ambalo litatupeleka katika mengi. Na Tuko hapa na kesho tena, kuja na buku lako na kalamu. Amina.
Amina.
Hatuna haki ya kumtafuta Yesu wa hivi, Yesu wa sinema, Yesu hapana, vuta Yesu kama mzabibu ndani ya shamba ni neno la Mungu ndani ya kanisa.
kabisa. Ya.
Hapana Yesu wa picha. Na watu wanajikaza. Watu wakiwa kwenye TV wanatazama hiyo ambao wanasema filamu ya mateso ya Yesu. Hata kuna wengine wanalia, Yesu, Yesu ba. Ona hao wajinga we. Wanalilia jamaa mmoja hivi ametoka uzunguni, anacheza filamu yake aingize mapato, amejiingizia mapato, amekuwa tajiri mkubwa. Watu wanasema Yesu anatufia, Yesu, Yesu. Hii ni ujinga, ni upumbavu. Lakini watu kama na wao, haleluya. Yesu anasema njoni kwangu nyote mnaolemewa na mizigo mizito, mimi nitawafanya nini? Yaani wote walioabudu miungu tumewaita waje watubu, wamgeukie Yesu.
Nitawapumzisha.
Amen.
Mungu awabariki kwa neno la leo. Amina.